A very wonderful evening. It's a Monday. And guys, we are live in Nairobi and we are live on Facebook. We are live on YouTube. And like you all know, it's all about BMW Live. The show is set to begin. Na leo tuko na Fromina Kajuju kwa bench leo. Karibu sana Fromina uweze kutueleza masuala ambayo imetukumba sisi kama wanarika na zaidi ya yote kazi mtaani ndio ile the main thing imekufanya ukuje kwa hii show. So guys, we are all set. Anzia ku drop your comments, uliza Fromina any question concerning kazi mtaani. Tuko live on Facebook. Search Benjamin Maithia na drop comment yako hapo. Nitakuwa nazisoma baadaye baada ya show. So Fromina Kajuju, karibu sana kwa show ya siku ya leo.
Thank you.
Habari ya siku mingi ama namna gani?
Mzuri sana.
Tuambie, ambia mtazamaji Fromina Kajuju ni nani?
Okay, Fromina Kajuju ni mama watoto, kuna watoto wawili, nimeolewa na hiyo nashukuru Mungu kwa hayo. Okay, nimekuja hapa kwa ajili ya vijana ya kazi mtaani. Hii kazi niyo tunafanya kwa saa hii yenye president alitoa, hiyo kazi ndio tunafanya kwa saa hii.
Fromina, umesema unafanya kazi mtaani, lakini kabla ya hapo ulikuwa unafanya kazi gani kabla corona ikuje?
Kabla corona ikuje, tulikuwa tunafanya kazi kwa soko, hii kazi ya soko ya kuuza mboga. Nimeuza mboga kipindi ya kama miaka 2, na hiyo nimeona iko sawa.
Kwako ni huku ama wewe ni mkazi wa wapi kabisa, ile kwenye unaishi kabisa ni wapi?
Mimi naishi Kisumu ndogo.
Unaishi Kisumu ndogo huku Githurai? Huku Githurai na bado ndo unafanya kazi mtaani?
Na huko ndio nafanya kazi.
Oh. So hii kazi mtaani ulianzia aje ama ulisikia aje kuna kazi mtaani ndo uka apply?
Kwa hii kazi mtaani, kuna wakati tulisikia kwa redio president akitangaza kuna pesa ametenga kwa kazi, ya kazi ya vijana mtaani.
Naam. Aha.
Ndiye mzee wa mtaa akakuja, akatuandika majina kwa place yetu. Halafu kutoka hapo tukakaa kama few days, tukaitwa hapo kwa chief wa hii area ya Githurai, chief.
Mhm.
Tukaenda tukareply kazi huko.
Kwa hivyo umekuwa ukifanya hii kazi tangu wakati Uhuru alitangaza kuna pesa ya vijana. Na hii ni kazi gani ambayo mnafanya? Hii kazi mtaani ni nini?
Hii kazi mtaani ni kwenda kufagia, unakusanya makaratasi mahali pamoja, mnachoma. Kama ni takataka mnaokota hivi, halafu mnakusanya mahali pamoja inakauka, halafu mnaichoma.
Oh. Unaweza approximate mko wangapi katika hiyo kazi?
Hiyo kazi tuko almost 600.
600. Kwa hivyo kukua 600 ni kumaanisha mko wengi sana.
Tuko wengi sana.
Ni vijana kutoka umri wa miaka ngapi hivi?
25 mpaka 18.
25, from 18 25 hivyo. Oh, wow. Good. Kwa hivyo serikali imekusaidia sana kupitia kazi mtaani.
Hii serikali imetusaidia sana kwa sababu kazi mingi ziliharibika. Sasa hii kazi ndiye watu wana, yani kazi ndiye tunakulia vizuri sana.
Na nani huwa anawalipa?
Tunalipwa kutoka kwa ofisi ya governor, lakini in case kama pesa yako haijatumwa kutoka huko, unaweza uliza supervisor wako kwa nini pesa yako haijakuja, na yeye sasa anafuatilia mambo hiyo pesa.
So supervisor uko karibu sana na yeye kiasi ya kwamba unaweza muona wakati wowote?
Close sana.
Oh, ni rafiki yako ama ni rafiki yako?
Ni rafiki yangu sana.
Oh, inaweza kuwa pengine ni yeye alikuingiza kwa hiyo kazi.
Hapana.
Oh, wow, hiyo ni vizuri.
Hiyo
Kwa hivyo mnalipwa pesa ngapi kwa siku?
kwa siku tunalipwa 455.
455. Lakini kuna complaints ya kwamba kuna watu wengine wamepokea pesa kidogo kuliko hiyo.
Hakuna. Watu wote wanalipwa pesa the same.
Kila mtu anapokea 455. Mnalipwa kila siku ama namna gani?
After 11 days ndiye tunapata pesa yetu.
So mnalipwa baada ya kila siku 11.
Baada tukimaliza kazi after 11 days, tunakaa kama 2 days alafu tunapata pesa yetu.
Oh. Yeah, Fromina, kuna hawa vijana ambao ni tuseme wasichana wamejifungua. Tuseme mtu ni kijana amejifungua na amechukuliwa kazi mtaani.
Huyo mtu anahitaji kwenda maybe kunyonyesha mtoto wake ama kufeed mtoto wake pia mdogo, kwa sababu watoto wadogo hawawezi manage kukaa siku mzima bila kunyonya. Kwa hivyo hawa watu wanashughulikiwa aje huko Kazi Mtaani?
Kwa hiyo kazi hata hao ndio wanatekiwa vizuri, kwa sababu kama uko na mtoto mdogo unapewa kama ni saa 6, kwanza ni saa 4 unaenda kunyonyesha mtoto, saa 6 ikifika unaruhusiwa uende nyumbani, uende ukae na mtoto mpaka saa 8, uende umnyonyeshe vizuri. Alafu kutoka hapo unarudi kwa kazi.
Oh. Wow. Na lakini mnalipwa the same same same, hao wenye wanatoka mchana wanaenda nyumbani na warudi.
Tunalipwa the same same.
Kweli?
Kweli?
Oh, hiyo ni vizuri basi. Na naona mtazamaji wangu katika mtandao wa Facebook anaweza kutazama. Kwa hivyo endelea kudrop your questions kwa Fromina Kajuju aweze kutuambia. Uweze kuuliza swali yako ndio tuweze kujua nini haswa inaendelea kwa grounds za Kazi Mtaani. Na Fromina Kajuju, hii kazi unafikiria inaweza kusaidia kwa muda wa siku ngapi, ama serikali iprolong hiyo muda hiyo Kazi Mtaani kwa siku ngapi?
Yes. Miezi 6.
Iprolong kwa miezi 6. Na zaidi ya yote, corona ikiisha utarudi kazini mwako?
Nitarudi kwa kazini mwangu.
Oh. Oh. Na kuna hii wakati ambao corona ilikuja, sijui corona ilikupata wapi?
Corona kunipata nilipata tu huku Githurai.
Ilikupata ukifanya kazi?
Kwa hiyo kazi. Alafu nikaona venye kazi imeharibika, nikasimama kidogo, nikatafuta hizi kazi za jua kali kidogo kidogo. Ndiye after that ndiyo kazi ya mtaani ilikuja.
Oh. Lakini nadhani maisha bado iko sawa kwa Kazi Mtaani.
Maisha iko sawa kabisa.
Kwa hivyo in case serikali itoe hiyo Kazi Mtaani utakuwa imekuumiza kabisa.
Haitaniumiza, nitarudi kwa kazi yangu tu.
Oh, utarudi kwa kazi yako. Lakini bora tu watoe hii masharti ya hakuna lockdown, sijui hakuna curfew, itakuwa imekusaidia.
Itakuwa imenisaidia.
Oh, maneno yako ya mwisho Fromina, kabla hatujamaliza show, maneno yako ya mwisho kwa mtazamaji ambaye anatazama, labda utamwambia namna gani kuhusu kijana yeyote ambaye anatazama na maybe haja apply Kazi Mtaani ama anataka kufanya Kazi Mtaani, utamwambia namna gani?
Kwa venye naeza ambia youth ni wakae wakiwa macho, maana hii kazi ni ya muda. Anaweza sikia mahali kuna kazi mtaani, una apply kazi na unaingia kwa kazi. Sasa venye naeza ambia vijana ni wakae wako street sana kusikiza mambo ya vyenye president anaweza sema ama mtu mwingine anaweza sema kuna kakazi mahali. Ndio ukiwa kijana uwe mahali usiwe hauna chochote, uko na kitu kyako kidogo.
Okay, sawa sawa basi tunashukuru sana kwa muda wako Fromina kuja kwa BMW Live ili uweze kutueleza masaibu na zaidi ya yote ile mazuri ambayo unapitia ukiwa unafanya kazi ya mtaani. Hii Kazi Mtaani, mtazamaji, imekuwa kuna hii phase 2 ambayo Bwana Uhuru Kenyatta ambayo ni president wetu ameweza kuannounce just last week phase 2 ya kwamba ametenga 10 billion za kuweza ku manage vijana wetu ili at least uhalifu usiweze kuzidi kuwa mwingi. Na tuko naye kwa nyumba Fromina Kajuju anatuelezea masaibu ambayo wanapitia na vile serikali inawasaidia kupitia Kazi Mtaani. Je, kuna changamoto nyingine unapitia huko Kazi Mtaani ama wafanyikazi wenzako wanapitia?
Hakuna.
Malipo iko kwa wakati unaofaa, hakuna kusumbuana na serikali?
Malipo yako sawa, tusumbuani na wao.
Lakini ile kazi mmefanya niambia ni kufagia, kusafisha.
Usafi.
Hakuna kazi nyingine kando na hiyo?
Hakuna. Hiyo ni usafi tu.
Oh. Okay, sawa sawa basi kwa mtazamaji wangu wa Facebook ningependa kusema asante sana kwa kuwa live na wote ambao mna watch, naona Jackson, asante sana kwa kuwatch, na wale wengine wote tafadhalini endeleeni kusubscribe kwa BMW Live, tuko pamoja na nyinyi. Ningependa Fromina uweze kusalimia watu wawili watatu ambao wanakutazama, maybe utawaambia namna gani?
Yes. Okay, ile naweza waambia congratulations kwa kutuwatch kwa Facebook, kwa YouTube. Nimesalimia Mwenda Isaiah Kimutu.
Naam.
Nimesalimia Hani Kadhure sister yangu akiwa nyumbani. Mungu ambariki.
Oh, sawa sawa, asante sana. So that has been Fromina Kajuju on BMW Live talking about the challenges that the youth are facing on Kazi Mtaani. So guys, asanteni sana kwa kuwatch hiyo video na later tutakuwa tuna drop links za YouTube, muweze kusubscribe pia na tuendelee kusonga mbele. Next time tukimeet maybe Fromina tutakuwa tunazungumzia kitu kingine tofauti ili uweze kutuambia maybe changamoto ambazo mmepitia na vile Kazi Mtaani inaweza kusaidia. Kwa hivyo asante sana kwa kujiavail kwa hii show na asante na karibu tena siku ingine.
Thank you. Thank you.
Haya, sawa sawa.